Mtazamaji wa Khamsa TV, karibu tena kwa mara nyingine. Tunafahamu usajili unaendelea, Simba wakimtambulisha Willy Essomba Onana, mchezaji huyu ambaye anakuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Lakini pia Simba wamemtambulisha Aubin Kramo kutoka ASEC Mimosas, mchezaji ambaye alihusika kuisaidia ASEC Mimosas kufika katika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, licha ya kutolewa na mabingwa USM Alger. Sasa kwenye laini hapa ninaye Ramadhani Mbwanduke, ni mchambuzi wa soka hapa nyumbani Tanzania. Huwa mimi napenda kumuita mzee wa takwimu. Na Mbwanduke, karibu na utuambie kwanza unatizamaje usajili huu wa Simba, tukianza kumtizama Willy Essomba Onana.
Of course kama kile kiwango alichoonyesha katika ligi kuu ya Rwanda hivi karibuni atakiendeleza au kufanya zaidi, atakuwa na mchango mkubwa sana. Simba ya mwalimu Robertinho inahitaji mchezaji kama yeye, ana kasi, uwezo wake wa kuvuta mipira uko juu sana, lakini pia akitokea pembeni kwa winga zote, mara nyingi anatokea kushoto au anatokea kulia, lakini kwenye kucheza anaingia ndani, anakuwa kama supportive striker, yani mshambuliaji msaidizi. Lakini pia hizo namba zote anaweza kuzicheza, kwa maana nyuma ya mshambuliaji kinara, akitoka kama winga wa kushoto, akitoka kama winga wa kulia, kote anasaidia. Kwa njia hizo ndio maana amewezesha klabu yake ya Rayon Sports ikafika fainali ya kombe lao la FA. Sisi huku tunaita kombe la shirikisho la Azam, wao kule wanaita Peace Cup. Ilifika fainali ikacheza na wapinzani wao APR na wakashinda 1-0. Katika michuano ile alifunga mabao 8 kwa ujumla, ndio maana akawezesha ikatoa ubingwa. Lakini pia kwenye ligi kuu ya Rwanda yeye ndo mfungaji bora, amemaliza na mabao 16, lakini pia ametoa pasi saidizi za mabao 10. Kwa hiyo unaona ameshiriki mabao 26 katika timu yake ambayo mwisho wa msimu ilifunga takriban mabao 45 hivi. Kwa hiyo unaona amechangia mabao asilimia 57.777, around asilimia 58 katika mabao yote yaliyofungwa na Rayon Sports katika ligi kuu ya Rwanda. Ingawa mwisho wa msimu akamaliza nafasi ya tatu wakiwa na pointi 61. Bingwa APR alimaliza na pointi 63, wa pili alikuwa Kiyovu na pointi 63 pia. Lakini ukiifuatilia vizuri Rayon Sports iliathirika kwa sababu mwezi wa kwanza yeye ndo anamtegemea kwa mabao, alipata majeraha ya mgongo. Kwa hiyo akaja kurudi uwanjani mwezi wa tatu, kipindi ambacho timu tayari kidogo ilikuwa na uhaba wa mabao. Athari zake ndo amekuja kumaliza wa tatu. Lakini wakati anaumia, kuonyesha ni namna gani ana impact, ana athari kwenye timu chanya. Wakati anaumia alikuwa amefunga mabao 5, ametoa assist 2 mwezi wa kwanza. Amerudi mwezi wa tatu akamalizia mpaka ligi inaisha, ameongeza mabao 11, ndio maana akafunga 16, akaongeza assist 8, ndio maana akawa na assist 10. Lakini hata msimu kabla msimu uliopita alifunga mabao 10 katika ligi kuu ya Rwanda, na yeye alitoa mwaka 2021, na Rayon walimpata kiwepesi kwa sababu alitoa pale akiwa kwa kufanyiwa majaribio. Alikuwa ni miongoni mwa wachezaji 50 walifanyiwa majaribio na mwalimu Masudi Juma yule aliwahi kuifundisha Simba yule. Wakampoint, wakamwona anafaa, ndipo wakamsajili na akawalipa matunda. Lakini yeye ni mchezaji kutoka Kameruni, alikulia katika kituo cha kinaitwa Eden Sports Academy. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, in short, ataisaidia sana Simba kwa sababu anakwenda kuchukua nafasi ambazo Simba katika zile nafasi 12 wachezaji wa kigeni hivi karibuni wameagana na winga Augustine Okrah kutoka Ghana. Maana yake majukumu yale sasa yeye anaweza akayavaa. Changamoto ni wana Simba na Watanzania wote wanaoitakia mema ligi kuu ya Tanzania bara. Huyu mchezaji huyu ambaye ni bado kijana sana, kwa sababu tarehe 14 mwezi huu ndo anatimiza miaka 23, awe na utimamu wa kiafya kimwili na kiakili, na sasa kimwili, kwa sababu kama nilivyokuambia anasumbuliwa sumbuliwa sometimes na mgongo. Kuna kipindi ilibidi mpaka arudi kwao Kamerun kutoka Rwanda ili akamtibie. Akiwa fit ana uwezo kuibeba Simba sana ya mwalimu Robertinho, ambayo falsafa zake ni kumiliki mpira zaidi, kupiga pasi za kwenda mbele, tunasema direct football, halafu wakivuka mstari wakati wa uwanja waongeze kasi. Huyu ana kasi, ana shabaha kama nilivyokuambia, ndio maana amekuwa mfungaji bora, sababu yeye sote sio mshambuliaji wa kasi, atoka pembeni lakini anafunga. Anaweza kucheza kama orthodox winger, kwa maana kutoka upande ambao mguu wake wenye nguvu ndipo ulipo, lakini pia kama inverted winger kutoka upande ambao ni tofauti na mguu wake wenye nguvu. Kwa hiyo yeye ni ongezeko muhimu sana kwa klabu ya Simba.
Lakini vipi kwa upande wa Aubin Kramo aliyetambulishwa hivi karibuni?
Kramo vivyo hivyo, naye tunaweza kuipongeza Simba kwa walichokifanya. Yeye ana urefu wake futi 5 inchi 8. Kramo mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, lakini mara nyingi kwenye klabu yake ya ASEC mwalimu Julien Chevalier alikuwa akimtumia zaidi akitokea kushoto, anakuwa kama inverted winger, kwa sababu mguu wake wa kulia anatokea kushoto, hapo ndio tunasema inverted winger. Lakini pia anao uwezo wa kucheza kulia akawa kama orthodox, kwa maana kwenye mguu wake huo wenye nguvu anaweza kucheza kushoto, anaweza kucheza kulia, anaweza kucheza pia kama mshambuliaji msaidizi mbele ya mshambuliaji, nyuma ya mshambuliaji kinara. Sasa yeye naye kasi bila shaka imewavutia Simba, lakini mfungaji mzuri, kwa sababu katika kombe la shirikisho kwa mfano, katika klabu yake ya ASEC, ASEC imefika nusu fainali ya kombe la shirikisho, ilikuja kutolewa na USM Alger. Aliyochangia ifike huko ni pamoja na yeye huyo Aubin Kouame Kramo. Yeye ni miongoni mwa wachezaji wachache wa nyumbani wanaocheza ligi za Afrika na anachezea nyumbani, alikuwa ASEC Mimosas, wanajumuisha kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast. Sote tunajua Ivory Coast huwa inajaa nyota wanatoka Ulaya, kina Serge Aurier na wengineo, kina Frank, kina Kessie yule wa Barcelona, lakini yeye naye huwa anajumuishwa kikosi cha Ivory Coast, na hivi karibuni alikuwemo katika kikosi kile kilichofunga mabao matatu na Zambia kwa nia kufuzu kwa AFCON. Sasa yeye kwenye kombe la shirikisho kwa mfano amepiga mashuti 21 katika mechi 10. Maanake ili timu ifike nusu fainali kutoka hatua ya makundi kuna mechi 6, robo fainali mechi 2, mechi 8, alafu nusu fainali mechi 2 nyumbani na ugenini mechi 10. Kwanza inaonyesha ni timamu wa kiafya na kiakili. Amecheza mechi zote. Katika mechi hizo amepangwa dakika 826. Amepiga mashuti 21. Katika mashuti 21, 11 yamelenga lango, kafunga mabao 4. Unaona namna gani alivyokuwa mzuri katika kusaidia timu yake kwenye kupachika mabao na kuyapika. Lakini sio hilo, vile vile anasaidia katika majukumu ya kiulinzi. Kuna kitu tunaita tackling sababu. Tackling ni kuingia uvunguni kwa mchezaji mpinzani, kuchukua mpira bila kusababisha madhara. Yeye amefanya tackling 5 kwa mafanikio katika hizo mechi 10, dakika 826 alizocheza ASEC Mimosas kwenye kombe la shirikisho. Kuna kitu kinaitwa interception, kunyang'anya mpira, amefanya kwa mafanikio mara 5. Kuna kitu tunaita clearance, kuosha, kubutua mipira kutoka katika eneo hatarishi langoni mwenu, amefanya mara 6 kwa mafanikio. Kuna kitu tunaita blocking, kuzuia mpira ambao ulipigwa uingie kwenye lango lenu, amefanya mara 1, ingawa yeye cheza yake yeye ni kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo unaona nawe kama makali yake haya alionyesha ASEC Mimosas atahamishia kwa Simba. Wow, tunaiona Simba ya msimu ujao huu ambao yaani msimu wa 2023/24 ikiwa na makali ya ziada kwa sababu ya sifa hizi nilizozitaja. Na ikumbukwe pia amecheza faulo, kacheza faulo 9, ingawa yeye kacheza faulo 15 katika mechi 10. Faulo sio kitu kizuri, lakini katika kulihami lango lenu unapozidiwa unafanya hizo faulo. Na Simba cheza yao, Simba Robertinho, faulo huwa wanacheza wachezaji wa mbele wanapofanya kitu tunaita high pressing, kufanya shinikizo kwa wapinzani ili hizo faulo zisilete madhara langoni kwenu. Simba anaoingia kinara wa faulo kwenye ligi ya mabingwa kwa mfano Simba mpaka akatolewa robo fainali na Wydad. Kinara Ntibazonkiza ana faulo 19, namba 2 Chama faulo 17, namba 3 Kibu Denis faulo 14, alafu Kanuti faulo 13, Mzamiru Yassin faulo 12. Vinara wa faulo huwa sio walinzi wa Simba kwa uchezaji wa Robertinho, ni viungo washambuliaji na washambuliaji ndio wacheze faulo kule juu ambazo hazina madhara, lakini zinawalazimisha wapinzani wafanye makosa kwao. Sasa huyu hizi mechi 10 kacheza faulo 9, ingawa yeye kacheza 15 kwa sababu pia mzuri katika kudribble, amedribble mpira kwa mafanikio mara 7. Sasa maana yake akiingia Simba anafika moja kwa moja kwenye mfumo wa mwalimu Robertinho, kwa sababu anaweza kufanya hiyo high pressing, anacheza faulo, timu ikishambuliwa anarudi kuja kushiriki katika majukumu ya kiulinzi, na ndio nimekupa takwimu zile za tackling, interception, clearances na blocking. Lakini pia Majukumu ya kufunga anafunga, yeye amefunga mabao 4, ndio kinara wa mabao kwa ASEC Mimosas. Katika hatua ya makundi ASEC walifunga tu mabao 6, waliruhusu 4. Sasa yeye unaweza ukaona hapo mchango wake ni kwa kiasi gani. Na akitua Simba, kutua kwake Simba kunamfanya ende katika timu sahihi, kwa sababu ASEC Mimosas anayotoka hapo tunapozungumza Bwana Msabaha ni timu nambari 18 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Simba alojiunga leo hii ametambulishwa ni timu nambari 7 kwa ubora barani Afrika kwa sababu ina alama 24. Inazidiwa tu na Al Ahly ya Misri, Wydad Casablanca ya Morocco, Esperance de Tunis ya Tunisia, Raja Casablanca ya Morocco, Mamelodi ya Afrika Kusini pamoja na CR Belouizdad ya Algeria. Inayofuatia Afrika nzima, klabu zote za soka Afrika, Simba ni ya 7. Kwa hiyo yeye amekuja katika timu sahihi. Kilichobaki kwake kuonyesha huo ubora ili isaidie Simba katika michuano msimu huu wa 23-24 kwenye michuano ile ya Super League ile ya Afrika mipya, kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwenye ligi kuu Tanzania bara, ili Simba ikwamuke kutoka makucha ya Yanga ambayo imetoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 2 mfululizo, haiwezeshe Simba kutoa kombe la shirikisho la Azam ambalo Yanga ametoa mara 2 mfululizo watani zao jadi. Ngaoyajamii arejeshe taji ambalo Yanga ametoa mara 2 mfululizo na michuano mingine watakaoshiriki Simba kama kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo leo ni addition nzuri sana wachezaji hawa. Aubin Kwame Kramo na huyu Leandre Willy Onana Essomba, wote kwa pamoja wameiongezea Simba makali katika safu yake ya ushambuliaji na kuiwezesha Simba ili itimize malengo yake. Muhimu afya zao ziendelee kuwa bora ili watimize ya malengo, kwa sababu hata msimu uliopita Augustine Okrah kutoka Ghana alikuja na kiwango kizuri sana kwenye ligi ya Ghana, alikuwa amefunga mabao 14, lakini amefika hapa nchini katika klabu yake ya Simba alianza vizuri, baadaye akapotea, mwisho wake Simba wakaagana naye. Thank you. Kwa nini? Majeraha. Kwa hiyo ni jukumu la Simba na Watanzania wanaopenda ligi kuu kama nilivyosema awali, wawaombee vijana hawa ili Simba ifanye vizuri wakiwakilisha taifa katika michuano ya kimataifa, lakini pia Watanzania wapenda soka tuendelee kuburudika kupitia vipaji vya wachezaji hao, kwa sababu wanakuja katika ligi bora nambari 5 barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS, lakini pia ligi bora namba 6 barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Hivyo ndivyo navyoweza kuelezea wawili hao.
Naam, huyo ni Ramadhani Mbwaduke, mchambuzi wa soka akimtizama kwa undani mchezaji Willy Essomba Onana pamoja na Aubin Kramo waliosajiliwa katika klabu ya Simba. Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalid Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.